Shule ya sekondari ya Kisota kutoka manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara nyingine. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Kisota Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 31 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani bronze recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Kisota Sekondari walifanya mradi gani?
Mwaka 2020 tulifanya mradi wa Uwezo Award tulioupa jina la Sanitizer. Kwa nini tuliupa jina la Sanitizer mradi huo? Tuliupa jina la Sanitizer kutokana na kipindi kigumu ambacho tulikipitia katika nchi yetu na kwa mataifa kwa ujumla, tatizo kubwa liloikabili, tatizo la corona. Tukapata idea tutengeneze sanitizer kwa ajili ya kujikinga na virusi hivyo. Katika kutengeneza sanitizer tulipata vitu vingi, tukaweza tukatengeneza mabomba, ndoo, vitu kama hivyo.
Tulifanya mradi wa kutengeneza sanitizer kwa sababu nchi ya Tanzania na dunia kwa ujumla iliingia katika janga kubwa la ugonjwa wa corona, na pia tukawasilisha kwamba Uwezo Award imejihusishaje katika kutengeneza sanitizer. Kwa hiyo kwanza moja, tumeona Uwezo Award imenipa mimi uwezo wa kuweza kutengeneza sanitizer na kuiwasilisha kwa watu, na pia tulitengeneza sanitizer kwa ajili ya kujikinga sisi na wanafunzi wetu kwa ujumla, kwa sababu corona kama corona inashambulia mapafu na kuua seli za mwili na mwisho wa siku unaelekea kufa. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusibuni mradi.
Tulianzaje kupata hela ya mradi? Tulianza kwa kulima. Kwanza tulitenga eneo pembezoni ya shule yetu, yaani ndani ya shule, lakini tulitenga eneo kwa ajili ya kulima na kuanza kutengeneza mazao yetu. Tulilima, tukapanda majani ya maboga, bamia, matembele na majani ya kunde pia. Tulianza kwa kulima na kulipalilia vizuri shamba letu. Baada ya kuboreshwa vizuri na kustawi vizuri, tuliwauzia baadhi ya walimu wetu na walimu kutoka shule za jirani. Na matembele, kila nanili moja ya matembele tulikuwa tunauza kwa shilingi 300 na bamia tulikuwa tunauza mpaka 500 kuwauzia walimu na watu wengine wa nje. Manake tulikuwa tunafanya kitu kikubwa na kila mmoja alikuwa anakipenda.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Katika Uwezo Award tulitengeneza miradi mbalimbali. Katika miradi hiyo tulikutana na changamoto. Changamoto tulizokutana nazo, moja, tulikosa vifaa vya kulimia. Tulikosa vifaa vya kulimia, kwa mfano jembe. Jembe ni machache katika shule yetu. Tulishindwa kulima kwa urahisi na kupata kazi haraka. Changamoto ya pili tuliyokutana nayo, tulishindwa kupata muda kwa sababu tulikuwa tumetoka katika janga la corona, tukashindwa kupata muda. Muda mkubwa sana ulikuwa ni wa kujisomea kwa sababu vipindi ni vingi vilikuwa vimetubana.
Nilijisikia furaha kusikia shule yetu imeshinda kwa sababu tulipitia changamoto nyingi na tulipitia vikwazo vingi, tulishindana na shule nyingi na tulijipanga, hivyo niliamini kuwa tutashinda.
Ni mambo gani unajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Nimeweza kujifunza mambo mbalimbali, kwa mfano miradi tuliyoifanya. Kwa mimi nimeweza kujifunza kwa sababu nilikuwa siwezi kutengeneza sanitizer, nimeweza kujua kutengeneza sanitizer, lakini pia kuna miradi mingine mbalimbali ambayo tumeifanya ambayo itanisaidia mimi kuweza kunipatia kipato pale nitakapomaliza shule. Itanisaidia mimi kuweza kufanya mambo mbalimbali ya ujasiriamali ili kuweza kupata kipato na kuleta maendeleo katika jamii yangu husika ninayoishi.
Nimejifunza vitu vifuatavyo. Nimejifunza kutengeneza makoki. Nilikuwa siwezi kujifunza kutengeneza makoki na nimejifunza ufundi mabomba.
Pia nimejifunza kilimo cha umwagiliaji kama vile kupanda mboga mboga. Pia nimejifunza kupanda mabamia, nyanya chungu.
Katika klabu ya Uwezo Award nimejifunza uongozi. Uongozi katika shule ya Kisota Sekondari, nilikuwa nashirikiana na wanafunzi wenzangu kwa ajili ya kuendeleza mradi wetu. Mimi kama kiongozi, mimi nilikuwa kipaumbele kuhamasisha wanafunzi wenzangu tufanye hiyo miradi ili tujipatie tunzo. Mimi kama kiongozi nilikuwa nawahimiza wanafunzi kufanya hicho kitu.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Kupitia mradi huu wa mwaka jana 2020, wanafunzi wamejifunza kwanza jinsi ya kutengeneza au jinsi ya kulima mboga mboga za majani. Walikuwa hawawezi, lakini kupitia mradi ule kwa pamoja tumejifunza, tuseme sio tu peke yao, wote tumejifunza. Pili, tumejifunza jinsi ya kutengeneza sanitizer. Hiyo tulikuwa hatujui kabisa, bora hata mboga tunaweza tukamwagilia, lakini sanitizer hatua moja hadi hatua nyingine. Kwenye uongozi pia wamejifunza kuongozana, kwani wenyewe jinsi ya kujiongoza. Hata kama ikitokea siku sipo, kwa sababu kuna viongozi wao kwenye kikundi wanasimamiana vizuri na kazi inaenda.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Kisota katika Uwezo Award 2020.
Chukua hatua.
Onyesha uwezo.